Ambapo tunakuwa tunawakaribisha kwenye masuala mbalimbali na mmekuwa mkitupa ushirikiano. So nimeona nitoe rai hiyo kwanza kabla hatujaendelea na jambo ambalo limetuweka hapa siku ya leo. Na kwa kuanza, jina langu ni Grace Mgaya, meneja uhusiano kutoka kampuni ya MultiChoice Tanzania. Na leo tuko katika makao makuu ya Selcom. Nafikiri hata wengi wenu wakati mnapata mialiko mlikuwa mkijiuliza imekuwaje. So tuna habari njema kwa ajili ya Watanzania na wateja wetu wa bidhaa ya Showmax. Na ndio maana tuko hapa Selcom kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo tumekaa na tukaona kuna umuhimu wa kushirikiana na hawa wabia wapya. Zimetengenezwa na sisi wenyewe wa Tanzania hapa nyumbani. Na filamu hizi hawawezi kuzipata mahali pengine popote isipokuwa ndani ya Showmax. Mbali zaidi tumeenda kwamba kuna streaming platform nyingi wana content, lakini utofauti wetu pia umeendelea kuwa mkubwa kwa sababu tumeongeza mpaka na element ya michezo ambapo watumiaji wa Showmax wanaweza kufurahia ligi ya inayorindima ulimwenguni ya English Premier League, ligi kuu ya Uingereza na burudani nyingine kadha wa kadha ambazo ziko ndani ya stream platform hii. So leo tuna habari njema kwa Watanzania, na habari hii inaongelea ushirikiano wetu sisi na wenzetu wa Selcom. Tunafahamu kwamba kwenye ulimwengu wa sasa hivi wa kidijitali watu hawataki kuteseka wanapotaka kutumia bidhaa fulani. So mtu anataka kuona content yake, anataka alipie labda huduma hii ya Showmax. Kuna njia nyingi za kufanya malipo, lakini tumeona kuna namna wenzetu wamepiga hatua kwenye swala la kiteknolojia, na tukaona basi itakuwa ni jambo jema endapo tutashirikiana ili kuhakikisha basi wale wateja wetu wanaofurahia burudani ya Showmax wanaweza kuendelea kufurahia huduma zetu kwa namna ambayo ni imerahisishwa zaidi. So ningependa kutumia wakati huu kumkaribisha Shumbana ambaye ni mdau kutoka, yeye ni mkuu wa masoko kutoka Selcom. Atatuambia kupitia ubia huu wa Showmax na Selcom Watanzania watarajie nini mbali na
Kwa mara nyingine tena, habari za asubuhi. Mnaitikia kinyonge. Saumu, saa 4 asubuhi. Anyway, kama alivyosema Grace, kikubwa ambacho kimefanya siku ya leo muwepo kwenye ofisi za Selcom na sio za Showmax ni kwamba tumekuja kwenye ushirika. Showmax inaleta burudani za kimtandaoni application. Selcom Pesa inatambulika kama application ambayo inarahisisha malipo au kuweza kufanya miamala kidijitali au physical one ya kawaida kwa makato madogo kuliko makato nafuu zaidi. Hiyo ni Selcom Pesa. Ushirika tulionao leo ni Showmax na Selcom Pesa. Tumekutana kwa pamoja kumrahisishia mteja wa Showmax kuweza kufanya malipo kiurahisi zaidi akitumia Selcom Pesa. Kwa hiyo kilichopo mbele yenu leo ni ushirika au ubia kama alivyosema mwenzangu, ambao unatambulisha Showmax na Selcom Pesa kushirikiana kwa pamoja kumrahisishia mteja wa Showmax na mteja wa Selcom Pesa kuweza kufanya malipo yake kidijitali kwa ajili ya huduma ya Showmax. Tunafahamu kwamba kwenye maisha ya kawaida mteja anatakiwa kupata njia rahisi mno ambazo zitamrahisisha kuweza kupata huduma anayohitaji. Lakini urahisi ni kitu kimoja hapo. Kama inakuwa ni ya unafuu zaidi, inamfanya yule mteja aweze kufurahia zaidi. Tunafahamu sasa hivi makato ni changamoto. Tunafanya miamala, makato inatutesa kama ambao tunafanya miamala au wafanya miamala au watumiaji. Kwa hiyo kilichopo mbele yenu leo, cha kwanza Selcom Pesa virtual card au ulipaji wa Selcom Pesa kwa kutumia huduma yetu ya kidijitali, kadi yetu ya kielektronic. Ukitaka kufanya malipo na Showmax, hakuna gharama za makato. Utakachokilipia ni kile ambacho unataka kukipata, kwa maana unalipia servisi yako ya kifurushi cha Showmax. Hautokatwa gharama yoyote zaidi ya ile ambayo unailipia ya kupata huduma ya Showmax. Grace, naomba utusaidie vifurushi ambavyo wateja wa Showmax wataweza kuvipata kupitia ubia hii na gharama zake. Then nitawaongezea kwamba utakachokipata, utakachokatwa kupitia Selcom Pesa virtual card au huduma ya kulipa kimtandaoni ya Selcom Pesa ni ile gharama pekee ambayo Grace atazitaja ya kifurushi cha Showmax.
Ambacho kinakupa burudani mbalimbali. Grace amezungumza na tutaendelea kuzungumza zaidi ili mteja au mtumiaji wa Showmax au Mtanzania anayetusikiliza hana Showmax sasa hivi aweze kupakua Showmax, hana Selcom Pesa sasa hivi aweze kupakua Selcom Pesa. Zote ni rahisi, zinapatikana. Tutaendelea zaidi. Grace, tunaomba kuja vifurushi.
Okay, so tuna vifurushi vya aina mbalimbali na tumevigawanya kulingana na ndio.
Content zipo. So maudhui yetu ya Tanzania na vinginevyo humo ndani utavipata kwenye Showmax. Selcom Pesa tunachokwambia, pakua application ya Selcom Pesa, ingia kwenye kufanya lipa bili, chagua Showmax, utaangalia vifurushi, andika kifurushi chako cha shilingi 7300, utaingia Showmax, utaconfirm, utalipa. Baada ya hapo utakachokatwa ni 7300 peke yake. Kwa hiyo tunachomwambia mteja, tunakuongezea njia za kufanya malipo kupata burudani za Showmax. Tumesikia English Premier League inapatikana kwa shilingi 9800 tu ukiwa unaangalia kwa simu yako ya mkononi, sahihi. Unataka kuangalia Premier League games inaendelea. Utakachokifanya ni kuingia kwenye Selcom Pesa, unaenda kwenye virtual card, utachagua pale, utaingia kwenye Showmax, utaconfirm payment kwa kutumia virtual card yako ambayo inapatikana ndani ya Selcom Pesa app. Baada ya hapo utakachokatwa ni 9300 na message ya malipo itakuja, itakuonyesha 9300 peke yake. Kwa hiyo cha kwanza kwa ushirika huu tunamuongezea Mtanzania ambaye anapenda huduma za kimtandaoni kwa maana ya Showmax na vitu vingine. Tunakuongezea huduma ya kuweza kupata hizi entertainment, burudani kwa urahisi zaidi kupitia Selcom Pesa. Unaweza kuzifanyia malipo kwa urahisi zaidi kupitia Selcom Pesa. Unaweza kuzifanyia malipo bila gharama ya ziada. Hakuna malipo ya transaction, kwa maana malipo ya miamala hakuna. Utakachokilipia ni kile ambacho kinapatikana au Showmax ndicho ambacho wamekiweka kama kiwango cha kifurushi chako. Wateja ambao mnatusikiliza, kwa wale ambao mnatuangalia, Selcom Pesa, virtual card na Showmax tumekuletea urahisi zaidi au njia rahisi zaidi ya malipo, lakini ikiwa haina gharama ya ziada, ukiachana na kifurushi ambacho utalipia kwa ajili ya Showmax. Yes.
Yeah.
Okay.
PDD. Yote hayo mambo mazuri yanapatikana ndani ya Showmax. So tuna content ambazo ni zimetengenezwa na wenzetu wa hapa hapa nyumbani, lakini pia tuna content ambazo zinafanya vizuri kwenye level ya ulimwenguni huko. So labda tuwashukuru sana Selcom kwa kurahisisha hiyo process, kuhakikisha kwamba Watanzania lakini na watumiaji wa Showmax kwa ujumla wanaweza kufurahia mambo mbalimbali ambayo yanapatikana ndani ya Showmax bila kuincur ile additional cost. Shumbana, karibu endelee.
Yeah, so tulitaka tuonyeshe.